William Ruto. Kusikiza Gen Z.
Rigathi Gachagua.
Heshimu Gachagua.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
I'm sorry, what?
Sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
My God.
Wafanya venye tunadai. Awache kujifanya Zakayo. Na mazakayo real kasi.
Continue.
Sana.
Na sio tafadhali.
Mtashangaa. Wewe nyamaza, nyamaza.
Hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua anza kukaa kama watu wazuri. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali?
Zakayo. Kwani uliamua kumeza Azimio kabisa? Sasa unacheka nini? Kuwa serious.
Unajuaje?
Si niliona Martha ameondokea.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends.
Ni sawa tu. Na wewe baba. Kwani uliamua kutoshea mfukoni?
Usiniulize hiyo swali.
Kwa nini sasa na tunadai kujua?
Upuzi na ujinga.
We Riggy G. Unaona tufanyie nini huyu Hasela?
Mtu yote anaitwa Hasela afungwe jela miaka 5.
Simbo. Simbo. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana.
Kuku wewe. Asitukane watu wengine wazee kama sisi.
Kwani?
Jui kama sisi tulikuwa marafiki za mama yake, si ndio?
Correct. Commander.
Yes, sir.
Hawa watu wametusaliti bana.
Aki wewe ni mjinga.
Ati ni nini nasikia?
Daktari aliniambia ati nisiwe nakula nyama.
Siuache tu kaa haikusaidii.
Mimi nimelelewa nyumba hakuna nyama. Ati nisikule nyama na nisikunywe sukari. Nikasema na roho yangu, wewe ni mjinga kama mama yako.
Kwa nini sasa na ni mtu amesoma amekuambia?
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
Jinga umerogwa na wanawake.
Acha mchezo na hawa watu si wanafaa kushughulikiwa.
Wanaume wacha kujitumia sana. Wacha kukibisana na hii mambo sana.
Noma.
Utakuwa unakohoa unanyamba.
Anza kuwa kwa serikali na kumbe huko nje ya serikali. Na Gachagua might be in the government and yet is like government and he doesn't know. Ni lazima sisi tupige firimbi tumwambie bwana DP you are offside. Anasema yeye ni bwana wa pasta. Naomba mama amuombee sana, amweke kwa maombi ile Waluhya wanaita machomeshe, maombi yenyewe kweli, mpaka arudi kwa njia.
Hata wakati wa Uhuru kulikuwa na afadhali, tuna access State House, tunaingia ndani, piga matoti, piga mastori. But sasa hao watu waliingia kina Faruku, utafikiri wao ndio wamechaguliwa kama rais.
My God.
Matapeli ndio wamezungusha Rais Ruto. Na hawa ndio advisors, especially the economic advisors, ndio walimislead rais kuleta harsh taxes kwa wananchi.
Najua walikuwa na kiberebere sana. Saa hizi mkia iko katikati ya miguu. Wameshona t-shirt imeandikwa very sorry. Very sorry mjinga wewe. Hiyo miti tulichukua, tulibeba hiyo na tukakalia kiti ya Mr. Speaker, tulikalia. Tulikalia. Shut up. That means you are no longer in parliament. Sisi jeans. Unajiita kwa mkutano unasema vijana mkuje na mapasa mkuje tu tusungumuze tu.
Wewe wanalia. Mbolea yenye wakulima walipewa ni fake.
Mbolea hao mawe wanakuja kuuzia wananchi mawe, ati mbolea bwana.
Hakuna mazao. Ele uangalie shamba yenye ilikuwa inatoa gunia 10, sasa inatoa gunia 1.5.
My God.
Ilikuwa fake. Ingekuwa ni Raila Amolo Odinga angetuambia tuanzie na manual. Lisha ng'ombe, panda miti, weka matawi kwa shamba, chukua mafi ya ng'ombe cow dung, rusha kwa shamba, changanya na jembe.
My God.
Mafi ya kuku, mafi ya sungura kapoyo, unachanganya.
Serikali inafaa iangalie maisha ya pili. Kama kuna Mjaluo aliumia kwa flood, tafadhali we need very fast compensation. We need compensation for Luo who suffered flood.
Who are affected, eh?
Yeah, and we need compensation kwa Wakenya wenye wameumia sababu ya flood.
Zakayo.
Zakayo ni jina.
Ni sawa, but Gen Z wamekupeleka mbio mbaya round hii.
Tutajua hamjui. Hawa nitawakalia ngumu.
Must go. Hatufichi.
My God.
Shuka tu Zakayo.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani. Mambo bado.
Hadi komanda akakuimbia wimbo bado.
Kwa nini wewe unasumbuka? Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo, chini ya mti, leo nitakula.
Pastor Ng'ang'a.
Tafuta rika yako. Don't bring nonsense here.
Tunataka tujue deni zetu ni ngapi, tunataka tujue zimefanya nini, tunataka tujue zinalipwa lini, tunataka kujue tutalipa namna gani.
Hamjui.
Katiba yetu inasema the sovereign power belongs to the people. We as the people, we are demanding you have to resign.
It's true. Anaongea ukweli.
Sisi tulikuwa tukienda kwa maandamano the past 2 weeks, tulikuwa tunasema reject the financial bill and you have to resign. Ruto must go.
Ruto must go. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana.
Umejibu moja, moja hujajibu. Chenye iko saa hizi ni Ruto lazima aende. Hatuwezi kaa na Ruto hapa Kenya.
Unye. Mambo imechemuka, si ujaribu kuongelesha huyu Ruto.
Hakuna mtu amekataa kuongea nanyi. Na tuko tayari. Na munaona tumeweka bidii for the last few days kujaribu kutafuta suluhu.
Sawa, changamkia.
Na suluhu itapatikana.
Hapo sawa.
Makofi.
This my lady, miss my baby, apology daily. He is so crazy.